Leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kutoa maamuzi na tunashukuru Mungu kwamba jaji alikuwa ameshaandaa hukumu na hukumu leo imeweza kusomwa, na jaji katika kufanya maamuzi yake amekubaliana na maombi ambayo yaliletwa na Halima Mdee pamoja na wenzake, kwa ametoa ridhaa sasa ya waleta maombi kuweza kufungua shauri la marejeo ya kimahakama au judicial review. Kwa kilichobakia sasa tunasubiri kupata nakala ya hukumu, na baada ya kupata nakala ya hukumu mapema iwezekanavyo tutaweza kufungua shauri hii. Lakini cha muhimu ni kwamba kwenye kesi hii kuna mambo matano ambao upande wa waleta maombi ilikuwa lazima tuthibitishe ili tuweze kuruhusiwa kupata nafasi ya kufungua maombi ya judicial review. Katika mambo matano haya, mojawapo ilikuwa lazima tuonyeshe kwanza waleta maombi wao binafsi wameathirika na maamuzi ambayo yamepelekea waweze kufungua kesi, au kwa lugha ya kigeni tunasema ni sufficient interest. Lakini cha pili tuonyeshe kwamba tumefungua shauri ndani ya muda ambao unaruhusiwa kisheria, kwa maana ndani ya miezi 6 toka maamuzi ya mwisho ya Baraza Kuu la Chadema yalivyofanyika tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2022. Lakini jambo jingine pia tuonyeshe kwamba tuna hoja zenye mantiki ambazo kama tukipewa nafasi ya judicial review tunaweza kwenda kuzithibitisha kwenye mahakama. Na jambo jingine la nne kwamba tuonyeshe hatuna alternative au fueni nyingine mbadala ambayo ni toshelevu kwa ajili ya kuweza kutibu ile kiu au haki ambayo wateja wetu wamekuwa wakiipigania. Na jambo la mwisho ilikuwa ni hoja tuthibitishe kwamba je, vyama vya siasa vina uwezo wa kufanyiwa judicial review au haviwezekani. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Jaji ameweza hilo kulifanyia kwa umakini, na kwa kuwa na mifano ya kesi ya nchi mbalimbali amekubaliana kwamba vyama vya siasa pia vinaweza vikafanyiwa marejeo ya kimahakama au judicial review. Kwa hiyo kiujumla haya ni mambo ambayo yamejiri. Kwa hiyo tunashukuru sana mahakama imeweza kutenda haki, kwa maana kwamba pande zote zipata nafasi ya kutosha ya kuweza kuzungumza hoja zao, na kwenye maamuzi jaji ameweza kuchambua vizuri hoja za pande zote mbili. Kwa hiyo tunaamini kabisa haki imetendeka. Kwa hiyo tunasubiria nakala ikitoka ili hatua nyingine ambayo inafuatia iweze kuendelea.
Sisi upande wetu Chadema, maamuzi ya leo ya mahakama hatukubaliani nayo, sio maamuzi ya haki, sio maamuzi halali. Lakini maamuzi haya yako kwenye kundi la maamuzi ambayo ya kisheria hayawezi kukatiwa rufaa katika hatua ya sasa, kwa sababu kimsingi hatuwezi kuyakatia rufaa. Mapambano haya yanaendelea katika hatua ya mbele ya kuitafuta haki. Wao kwa kuwa sasa wameruhusiwa kufungua maombi kisheria, wana siku zisizozidi 14 za kufungua maombi. Tunasubiri kuona katika hizo siku 14 iwapo watafungua maombi yao, na tuko tayari kuendelea na mapambano haya mpaka haki ipatikane.